Baby, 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 baby.
Embrace the vibes.
Alinikuta chini ya mti nimejiinamia, machozi shavuni, nilikuwa nalia. Kimenikuta nini? Akahitaji kujua na sikumficha kitu, vyote nikamuelezea. Akanifuta machozi niache kulia, akatoa nafasi niombe chochote atanipatia. Kwanza sikuamini kile nilichokisikia, nikamwomba kazi na akawa amenipatia. Sikuwa na pa kulala, nyumba alinipangia na pesa ya matumizi akanipatia. Ukawa mwanzo mzuri maisha kufurahia, sio mimi tu, hata jamaa walinjoi pia. Basi nikawa nimeanza kazi, nikazifanya kwa juhudi zote kazi, kwa kuwa nilionekana mchapakazi. Basi bosi alianza kunipa bonus, weekend gym, weekend beach. Kwa mara kwanza kanywa Hennessy, wakaibuka masnitch baada ya simu kwenda Urusi. Nikaonekana wa kusimamia biashara zake zote, bosi akaniachia. Kuna baadhi ya vijakaza wa kufurahia, mmoja wao kwa hasira kama kuongea.
Ase chari yangu, naona unakubalika sana na bosi. Umekuja juzi tu ukajikuta director. Sio bure huyu bosi anakutaka, ila umebugi hichi cheo ungekikataa tu babu.
Penye riziki hapakosi fitina, mi wa kutizama nikamwachia Maulana. Baada ya miezi bosi akarudi, akakuta mambo gudi, akahidi kunipa kubwa zawadi. Zawadi yangu alisema ananipenda sana, ila akaweka wazi kuwa yeye ana ngoma. Nikikubali yani haina haja ya kupima, nikawaza nikikataa hapa kazi nitakuwa sina. Nilikubali maelezo yake si kwa jali, hivyo nikaanza kuishi maisha kifahari. Baadaye sana yeye na zake akili akaandika jina langu kuwa mmiliki wa mali. Basi baada ya mwaka mmoja yule bosi alifariki. Kifo chake kinifanya nikose amani, kwa sababu niliamini kilichomuua ndicho kitachoniua hata mimi. Ndugu zangu, naomba mjue kuwa mimi nilijitoa kafara kwa ajili yenu nyinyi ili muishi vyema. Naomba mniombee ili huko nakoelekea nikapumzike salama, na hizi mali mnazobaki nazo naomba mzitunze vyema.
Embrace the vibes.